E bwana, karibu sana tuzungumzie soka. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa under control. Na leo hapa niko na mchambuzi wa soka Dula Heavyweight. Tunaenda kuzungumza kuelekea michezo ya CAF Champions League pamoja na upande wa Simba na upande wa Young Africans, tukizungumzia makundi upande wa Yanga na kundi la Simba Sports Club. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako. J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ndio ambao anatupa udhamini mkubwa sana. Dula, mambo vipi kaka?
Ah, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shwari kabisa.
Ah, shwari shwari, mambo naso.
E bwana, nimekutafuta tuzungumzie kuelekea michezo ya CAF Champions League upande wa Young Africans, tukianzia kuangalia kundi lao vile ambavyo lilivyo, lakini pia zaidi tutazungumzia mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat pale visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Tuanzie kundi la Young Africans, kuna ugumu kiasi gani kwao kuweza kufuzu hatua ya robo finali?
Of course kundi la Yanga kuna FAR Rabat kutoka nchini Morocco, kuna Ahli kutoka nchini Misri pamoja na JS Kabylie kutoka nchini Algeria. Automatically wana timu tatu kutoka kaskazini. Ukilitizama hili kundi limekaa kimtego kidogo kwa sababu hizi timu tatu kutoka kaskazini inaweza ikawa ni kimacho inaweza ikaonekana ni timu ngumu kwa Yanga kuweza kukusanya alama nyingi ambazo zinaweza zikawafanya kuweza kupata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya robo finali. Lakini ukiangalia katika namna nyingine unaweza kugundua kwamba pia inaweza ikawa ni advantage kwa sababu Al Ahly imekuwa ina utaratibu ikikutana na timu kutoka ukanda wao, manake wa kaskazini wenzake, zinaweza zikapata alama nje ndani, yani inaweza ikapata alama moja nje au alama zote tatu nje na nyumbani wakapata alama tatu. Kwa hiyo kama Yanga atakuwa na ule seme uwezo wa kukusanya alama 9 za nyumbani, basi uwezekano wa wewe kwenda hatua inayofuata ni mkubwa. Lakini ugumu unakuja kwamba timu kutoka Morocco zinakuwa yani katika timu ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye hatua ya makundi zinakuwa ni timu kutoka Morocco kuliko hata Misri yenyewe, kwa sababu timu kutoka Morocco mara nyingi zina wastani mkubwa zaidi wa kumaliza nafasi ya kwanza. Hata huyu FAR Rabat mwenyewe msimu uliopita walipangwa kundi gumu zaidi, naweza nikasema hivyo, kwa sababu walikuwa na Raja na Mamelodi Sundowns ambazo pia kiuzani ni mkubwa, lakini iliweza kumaliza nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ili umalize nafasi ya kwanza lazima uokote alama pia katika mechi zako za ugenini. Kwa hiyo ugumu ndo unapokuwa hapo. Sasa kama Yanga wataruhusu FAR Rabat kupata alama ya ugenini, basi inaweza ikawa ni mtihani kwao. Na ukijaribu kufuatilia hawa FAR Rabat ni timu ambayo mpaka sasa ukijumlisha mechi zote walizocheza, namaanisha mechi za Champions League preliminary, first round, Botola Pro pamoja na mechi za kirafiki, inakuja idadi ya mechi 15. Katika hizi mechi 15 hawajapoteza mechi hata moja na wameshinda mechi 10 kati ya hizo. Of course kwenye record inaonekana ni mara hii ni mara ya pili wanafanya hivi kwa sababu msimu wa 2022-23 ambao ndo walichukua ubingwa walikwenda mechi 16 pasi na kupoteza. Mechi 16 za kwanza pasi na kupoteza. Kwa hiyo kama watapata alama dhidi ya Yanga, manake itakuwa ni mechi ya 16 pasi na kupoteza na kulevo ile rekodi yao ambao waliiweka 2022-23 za kwenda mechi nyingi zaidi pasi na kuonja kipigo. Kwa hiyo nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo kuna ugumu hapo. Kwa hiyo Yanga wana uwezo wa kupata matokeo wakijituma, lakini sio kwa njia nyepesi kama ambavyo wengi wanadhani, au sio katika njia nyepesi kiivo, kwa sababu FAR Rabat ni miongoni mwa timu nzuri na zinafanya vizuri sana.
Katika maeneo ya uwanja tukiangalia kwenye pitch, ni maeneo gani zaidi FAR Rabat wako vizuri ambapo Young Africans inabidi wafanyie kazi kutokana na current performance unavyoiona kwao?
Of course ukija kwenye pitch, maeneo ambayo FAR Rabat wanafanya vizuri zaidi ni maeneo ya pembeni, wide areas. Na sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ukijaribu kureview mabao ambao wamekuwa wakiyafunga, katika mabao 22 ambao wameshayafunga so far, mabao 14 yametengenezwa direct kutoka maeneo ya pembeni. Mabao 14 sawa na wastani wa asilimia 63. Umeelewa? Kwa hiyo inakupa tu picha kwamba hii ni timu ambayo ina uwezo wa kutawala maeneo ya pembeni, na mara nyingi ni timu ambayo inacheza rough. Nikisema inacheza rough sijui kama utanielewa. Yaani sio timu ambayo inapenda kufanya build up kutokea chini, sijui ipige pasi ngapi. Yenyewe goalkeeper yule Ahmed Reda Tagnaouti ana uwezo wa kupiga mpira mrefu tu, kupiga moja kwa moja, wanagombania zile second balls, wanajaribu kuwin kule kule juu ya uwanja na kujaribu kutengeneza mashambulizi. Sehemu yao ambao wanapenda yani miongoni mwa strength yao au ubora wao na sifa yao ni pamoja na kufanya high pressing. Wana press sana mipira hawa jamaa.
Na ukijaribu kufuatilia katika game ya kwanza ya ligi ambayo ilichezwa tarehe 13 Septemba dhidi ya Yakub El Mansur, walishinda kwa mabao 2-0. Umeelewa? Kuna bao ambao lilifungwa na huyu Mohamed Rabi Hirmat kutokana na pressing ambayo iliweza kufanywa na Hamza Kaba iliyopelekea goalkeeper kuweza kutoa boko. Anaitwa Ismail Sayyad huyu goalkeeper ambaye alitoa boko na kupelekea ile turnover ambayo ilienda kusababisha bao. Kwa hiyo nafikiri unapata tu picha kwamba ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya pressing. Kwa hiyo kama Yanga wataichukulia poa, basi kwenye build up wasipokuwa makini watakutana na hiyo changamoto na kuwa watapresiwa. Na of course ile pressing inawasaidia sio tu kwamba kuwini mipira juu, lakini inawasaidia pia kwenye defense, kwa sababu the more wanavyokunyima uhuru wa kujenga mashambulizi na ndo the more wanavyokuwa na uhakika wa kuweza kuwini mpira na kuhakikisha mpira unakuwa kwenye himaya yao. Kwa hiyo hata kuwafunga kidogo inakuwa changamoto of course. Kwa hiyo ni timu ambayo ina hiyo sifa, umeelewa? Lakini hata Yes, hawachezi pira la kuvutia, pira bila.
Bila biriani leo.
Na imekuwa ni kawaida kwa timu kutoka kaskazini mwa Afrika zimekuwa zikicheza huo mpira ambao ni rough. Yeah.
Sasa na tukiangalia kwa upande wa Young Africans hivi sasa current performance yao ilivyo, wapi zaidi waboreshe kuelekea kwenye game hii?
Of course maboresho, Yanga sio kwamba wana perform vibaya, haya, umeelewa, ila tu waboreshe mambo kadha wa kadha, ikiwemo unajaribu pia kuangalia strengths za timu pinzani. Unajua hizi timu kutoka kaskazini, hata hii FAR Rabat ni miongoni mwa timu ambayo ina uwezo mzuri wa kucheza mipira ya hewani. Unaelewa, wana wachezaji warefu, wana uwezo wa kufunga kwa mipira ya vichwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inavyotokea ile mipira ya set piece, mipira ya kona na nini, wanatakiwa wahakikishe wanaicheza vizuri kwa ili wasije wakajikuta wanakuwa na concede mabao ya kona. Umeelewa? Kwa sababu hawa jamaa wana madefenders wazuri ikiwemo Falu Mendy ambaye ni partner pale kwenye eneo la defense pamoja na Lodni. Ana uwezo mkubwa sana wa kuwin ile mipira ya vichwa, especially kwenye mipira kama ya kona na vitu kama hivyo. Imekuwa ni miongoni mwa strengths zake. Kwa hiyo inabidi waboreshe. Nimetoka kukwambia kwamba hawa jamaa wanafanya high pressing. Wanajaribu kuwini mipira huko huko juu ya kiwanja. Kwa hiyo Yanga wasipokuwa makini wakati wanaanzisha mashambulizi yao kutokea nyuma, kwa sababu nafikiri inaaminika Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinapenda kucheza kuanzia chini, basi wakifanya blunder, of course watakutana na changamoto katika wanapopokonywa mpira kwenye eneo lao, kwa sababu hawa jamaa wako direct. Kuna mtu kama Mohamed Rabia Hrimat, huyu ndo mchezaji wa kuchungwa zaidi kwenye kikosi. Of course huyu pamoja na Yusuf Al-Fahli, hawa wachezaji wawili ndo wa kuchungwa zaidi. Huyu Mohamed Rabia Hrimat alikuwa kiungo bora na mchezaji bora by the way katika michuano ya CHAN ambayo imemalizika, na anakuwa Morocco watatu kuweza kuchukua tuzo hiyo baada ya 2018 kuchukuliwa na Yusuf El Kaabi, 2020 ikachukuliwa na Soufiane Rahimi, anakuwa watatu kuweza kuchukua hii tuzo. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Unaweza ukajiuliza kwenye build up wakati wa kuanzisha mashambulizi yupo chini zaidi, si umeelewa? Yaani anakuwa chini zaidi pamoja na Ezedin Dareg kwenye kutengeneza, kwenye kufanya build up. Lakini ndo mchezaji ambaye ana mabao mengi zaidi. Ana mabao 6 na assist 2, amechangia mabao 8 kwenye kikosi. Kwa hiyo nafikiri unaelewa kwa ni jinsi gani ambavyo amekuwa muhimili. Kwenye build up yupo, kwenye defense yupo, kwenye kushambulia pia yupo. Ana akili ya ziada sana, ana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha timu. Yani ni mchezaji sijui nikueleze vipi. Yani nimemnyoshea mikono. Mohamed Rabia Hrimat ni mchezaji ambaye nimemnyoshea mikono na uwezo mkubwa sana, pamoja na Yusuf Al-Fahli ambaye msimu uliopita tu alikuwa top scorer wa Botola, alifunga mabao 11 na kuwa top scorer. Na so far yeye ndo wa pili kwenye listi ya wafungaji bora mpaka sasa kwenye timu katika mechi ambazo washacheza. Ameshatumbukiza mabao 5 na assist 2 katika mechi ambazo wamecheza. Sawa? Yes, ukiexclude mechi za kirafiki ambazo ni mechi 3, zinabakia mechi 12. Katika mechi 12 jamaa kasha contribute mabao 7. Wa pili kutoka kwa Mohamed Rabie Hrimat. Sawa, hao ni wachezaji ambao kwa upande wangu mimi naona ni wa kuchungwa zaidi. Lakini hizi timu zinakuwa zina uwezo wa kupata bao kupitia mchezaji yoyote, kwa sababu hawa wamecontribute mabao hayo, lakini hawajafunga mabao hayo tu, wamefunga mabao 22. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine ambao nao wamefunga, akiwemo Hamza Kaba ambaye aliwahi kuja hapa na Raja Casablanca wakacheza na Simba kwenye hatua ya makundi na aliwafunga Simba hapa kwa Mkapa, na inaelewa, na wachezaji wengine ambao wapo pale akiwemo Reda Slimu ambaye ametoka katika kikosi cha Al Ahli.
Ambao wanaunda sehemu ya ushambuliaji, na wana winga ambaye anaitwa Ahmed Hamdun ambaye ni msumbufu sana, na akiwa kwenye penalty box ukijichanganya unaweza ukajikuta unamfanyia madhambi na kusababisha penalty kwa sababu ya ule ujanja ujanja wake. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa akiwa na mpira mguuni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio timu ya kuchukulia poa, ni timu nzuri, lakini Yanga wakikaza of course wanaweza wakapata chochote.
Katika eneo la ushambuliaji Dula, Young Africans wamekuwa wanamkosa Clement Mzize na Prince Dube, wana Andy Boyeli. Ufungaji wa mabao unaonekana kwao sio mzuri sana. Labda hii inaweza ikawa changamoto, na tunafahamu mechi za kimataifa nafasi huwa ni chache sana ambazo zinapatikana ambazo mnaweza mkapata mabao.
Yes, hilo ni jibu tosha kwamba nafasi watakazozipata wasizipoteze, wahakikishe wanazitumia, kwa sababu unazungumzia timu ambayo ina defense record nzuri pia, umeelewa? Yes, hawajaruhusu mabao katika mechi 8, imagine. Na katika mechi za away wameruhusu bao moja tu. Kwa hiyo unavocheza na timu yenye defensive record nzuri kama hii, usipokuwa na uwezo wa kutumia nafasi basi unaweza usiwafunge, kwa sababu nafasi hazitokuwa nyingi, zitakuwa nafasi chache. Kwa hiyo utulivu wa kutumia nafasi unahitajika.
Tumalizie kwa upande wa Young Africans, New Amaan Complex inaweza kawa ni sehemu nzuri kwa Young Africans kutokana na labda upatikanaji wa mashabiki pia, tofauti labda na Benjamin Mkapa, tukichukulia kinadharia uwanja ambao unaingiza watu wengi, na tunaona mara nyingi kujitokeza kwa mashabiki wa Young Africans sio wengi sana kwa Benjamin Mkapa, tofauti ikiwa pale visiwani Zanzibar mapokezi.
Yeah, of course inawezekana ikawa ni advantage kwa upande wao, lakini hilo ni jambo moja. Uwanja kama wachezaji hawajauzoea labda inaweza ikawa kidogo changamoto kwa upande wao, lakini mimi ninachoamini mpaka wameamua kufikia maamuzi ya kwenda Zanzibar, pengine kuna sababu zao za msingi ambazo zimewapelekea kuweza kufanya hivyo. Sasa siwezi nikajua walidiscuss nini wakakubaliana nini, umenielewa? Yeah, labda kuna vitu vya msingi walivizingatia ambavyo sisi watu wa nje hatuvioni, wakaamua kuona kwamba bora kwa sasa utawalazimisha. Kwa of course hilo ni swala ambalo lipo ndani ya uwezo wao, kwa sababu hata uwanja wa Zanzibar ni uwanja mzuri, Amani ni uwanja mzuri, una vigezo, kwa sababu Simba wamecheza pale nusu finali, wamecheza finali pale. Kwa hiyo ni uwanja tu ambao una vigezo, una pitch nzuri, una mazingira mazuri, una kila sifa ya kuweza kuwa uwanja wa kuhost michuano hii ya Champions League.
Sasa mimi nikushukuru kwa time yako bwana Heavyweight.
Nashukuru, asante sana.
Yes, huyu ni Heavyweight, hivyo ndivyo ambavyo leo nimezungumza naye na tumeweza kuzungumza vitu vingi sana kuelekea michezo ya kimataifa, Young Africans dhidi ya FAR Rabat pale visiwani Zanzibar, michezo ambayo itachezwa next week tu hapo. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia comment yako ikaa vizuri kabisa. Na udhamini mnene, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanahakikisha muonekano wako unaanzia kwao, na unaweza kufika katika matawi yetu ambayo yapo karibu nawe, Buguruni Rozana pale mkabala na kituo cha polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Lakini pia tupo pale Kigamboni, Kibada shule mkabala la shule ya msingi Kibada, au Mikwambe mali asili Kigamboni pale. Unaweza kufika kwa ajili ya kupata huduma safi na tua ngoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex. Lakini pia nikupe habari njema kutoka Brand Hotel. Brand Hotel wanapatikana pale Kisasa Dodoma, ambapo weekend Jumamosi, Jumapili wanakuwa na pool party. Unaweza kufika pale kwa ajili ya kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia nakukaribisha uweze kupata accommodation nzuri, huduma nzuri kabisa ya malazi, ambapo Brand Hotel bwana sasa hivi wana bei tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako. Kile chumba ambacho unakihitaji kutokana na mahitaji yako ndivyo ambavyo Brand Hotel wanaweza kukupatia. Lakini kikubwa zaidi pia na chakula kizuri, African food pamoja na international food. Vyakula vya kimataifa na vya Kiafrika vinapatikana pale Brand Hotel. Wana kumbi ambazo kwa ajili ya mikutano, pia wana baa za kisasa pale kwa ajili ya kupata hard drink, soft drink, wale wanaopenda cocktail, mocktail zote zinapatikana pale @brandi_hotel on Instagram. Mimi ni Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa, kila kitu kipo under control.
Hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.